Tuko Dodoma na tupo katika siku ya pili na ya mwisho ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi na tumekutana na Mama Mamvi. Mama, habari yako?
Salama tu.
Kwema kabisa.
Ah, njema.
Yaani naona nguvu bado zipo mamangu.
Kwanza nimemaliza darasa 7 na ngoja majibu.
Yaani hapo tujiulize ni kwamba ni mazoezi, ni lifestyle, nini?
Ni lifestyle, ni mazoezi, ni kujitunza, ni kila kitu. Ukiuheshimu mwili wako na wenyewe utakuheshimu.
Kabisa. Nakumbuka mara ya mwisho tumeonana ulikuwa unanufaika na fursa aliyotoa Daktari Samia Suluhu Hassan ya wasanii kupima moyo, na wewe ulifanya hivyo. Hebu tuambie kwa namna ulivyoipokea na ukaona kabisa hii inahitaji kuitumia kama msanii.
Kiukweli nilifanya, nilipima na kidogo kukawa na wanasema uzito umeongezeka na nini. Kwa hiyo akanipa kama wiki 2 za kwenda kurekebisha. Nikaenda nikarekebisha, mambo yakawa vizuri. Nimerudi tena fresh. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata siku ya jana nimefanikiwa, nimechangia damu. Pressure iko vizuri, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo mambo safi. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia. Pasipo yeye vipimo kama vile watu kuviafford inakuwa ni ngumu. Lakini mama ametupa ofa na tumeichangamkia ofa, tumeenda tumetumia. Kwa kweli tunamshukuru sana mama.
Ulipata nafasi ya kujitafakari kwamba pengine ile na fursa isingekuja na usingechukua hatua ya kupima moyo na kupata maelekezo ya kitabibu, pengine ingekuwaje?
Kwanza nilikuwa sielewi kama nina tatizo lolote. Nilikuwa najiona niko sawa tu. Lakini nilipokwenda kuonana na daktari alipopima, si unajua ile sio wanapima madude yote, si umeme wa moyo na nini na nini, wakaona kuna vitatizo viwili vitatu. Na mimi ndio nilikuwa najiona mnene, lakini nikaona sio, yani unene nini, si mwili tu, ingawa nahangaika kupungua, lakini nilipokuja kupata maagizo ya daktari nikagundua kwamba kuna kitu cha kufanya. Yeah.
Kuna namna unazingatia taratibu pengine.
Najitahidi, ingawa unene ni kazi kuupunguza, lakini najitahidi. Yeah.
Hongera sana, na naweza nikakiri kwamba pengine wewe ni mnufaika wa moja kwa moja wa fursa ambazo amezitoa Daktari Samia Suluhu kwa wasanii. Tuzungumzie mkutano wa Dodoma, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kishindo chake kwa upande wako kama mshiriki uliyeshiriki, umeshuhudia moja kwa moja na ilivyokuwa inatarajiwa, hali imekuwaje kwa namna ulivyoona?
Kiukweli, kwanza tukizungumzia maandalizi yamekuwa vizuri, tumepokelewa vizuri, tumetunzwa vizuri kwa muda huu wote, na yale tuliyoyaona sasa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kweli kila mtu ukiangalia unasikia kusisimka. Yaani wamefanya mambo mengi sana. Serikali imefanya mambo mengi. Kuna mengine tulikuwa tunayajua, lakini kuna mengine huyajui. Na kama unayajua huyajui kwa ukubwa ule ambao umefanyika. Kwa hiyo yani tumekaa kipindi kisha dakika 40 tulipoangalia tukasema kweli jamani, serikali ya Mama Samia imefanya kazi kubwa na kiukweli anastahili mitano tena na anastahili jina lake lipite bila kupingwa. Yeah.
Naam. Nimeona kwa moja kwa moja taasisi ya Mama Ongea na Mwanao imeshiriki pakubwa kila inapoona kuna sehemu ya kumsemea Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mazuri aliyofanya, hamkai kimya. Hebu tuambie kwa kipindi chote ambacho mmekuwa mkishuhudia, mmekuwa mkifanya ziara, mmetembea sehemu tofauti tofauti, mnafikiri mama amefanya mazuri makubwa kiasi gani kwa Watanzania?
Mama amefanya makubwa sana, na uzuri katika ziara ambazo tunatembea, sisi hatuendi kuja vitu vikubwa sana, tunakwenda kumgusa Mtanzania moja kwa moja, tunamgusa mama moja kwa moja, tunamgusa mtoto moja kwa moja, kama ile kampeni ya kuvaa viatu na watoto. Yaani Mama Samia nivishe viatu, unakuta mtu hajawahi kuvaa viatu toka amezaliwa, katoto ka miaka darasa la 4 la 5 hajawahi. Ukimpa kiatu, yani kwanza hata ile kutembea anaanzia hivi anashuka hivi. Yaani unamwangalia unamhurumia, unasema jamani, huyu mtoto ina maana angeendelea hivi mpaka lini? Mama asingetoa hichi kiatu ingekuwa nini? Na labda hata kusoma kwake saa nyingine hakuingii vizuri kwa sababu anafikiria nikitoka hapa hilo jua la paka nyumbani na ni parefu wanapotembea. Kwa hiyo sisi tunakwenda kumgusa Mtanzania kule kabisa kwenye eneo la chini kule kabisa, kwenye vijiji kule kabisa, unaangalia hali ilivyo. Lakini kitu ambacho nimenote kote huko tunakoenda, watu wanampenda sana Mama Samia na wanashukuru, yani kutoka kwenye mioyo yao wanamshukuru mama kwa jinsi ambavyo anagusa maisha yao. Na mama kwa kweli amejitahidi kugusa maisha ya kila Mtanzania katika eneo lote. Sisi huku mjini tunaona sana sana kwenye mipira, kwenye nini ambayo vijana imewagusa ndo wanaenjoy na nini, lakini ukienda kijijini hasa ndo unagundua kwamba mama yupo na amefanya kazi na amewagusa Watanzania, na vile vitu ambavyo tumefanya naye vinakwenda vizuri. Na sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tunahakikisha tunampeleka mama sehemu ambazo yeye mwenyewe hawezi kufika kwa haraka. Tunapeleka vitu ambavyo mama ametoa kwa Mtanzania, tunamfikishia moja kwa moja kwa uaminifu, unaona. Kwa hiyo unakuta kila mtu anamshangilia mama kwa pamoja. Ndio maana hata leo hii wanaposema kama mama apite, jina lake lipite moja kwa moja, kwa kweli na unaona Tanzania nzima inashangilia. Ingekuwa wengine ungeona mkoa huu hawashangilii ule anashangilia, lakini unaona Tanzania nzima wanashangilia kwa sababu kila mmoja ameguswa kwa namna moja ama nyingine.
Kuna baadhi ya wadau walivyokuwa wanaona mwitikio ni mkubwa namna hiyo, wakawa wanasema hii iwe fundisho. Unadhani kauli ya hii iwe fundisho inalenga kutueleza nini wala ambao hatufahamu nini kinaendelea kwenye nchi hii Katika kutekeleza ilani, mama anatekeleza kwa kile ambacho anaamini kwamba mwananchi anahitaji kuhudumiwa kwa namna moja ama nyingine.
Yani hilo neno lenyewe limeshajitosheleza. Hii iwe fundisho. Yani iwe fundisho tena sio tu kwa uongozi wa juu, lakini iwe fundisho hata kwako wewe Mtanzania unaishi katika huku nyanda za chini kabisa. Iwe fundisho kwamba kila kitu unachokifanya, kwanza hakikisha unafanya, unamfanyia mwenzako kilicho chema, unafanya kwa faida ya kwako na faida ya Tanzania nzima. Yani kila unachofanya hakikisha unakifanya kwa unyofu na kwa ustadi na katika kuhakikisha Tanzania yote inafaidika. Mama amefanya kila kitu kwa kuhakikisha Watanzania wote tunafaidika na tumefaidika kwa kweli. Kwa hiyo hili neno lenyewe ukikaa tukiliangalia mwenyewe unaweza ukaipambanua katika maeneo mengi. Kwa hiyo sina haja ya kueleza sana, lakini hili liwe fundisho.
Asante sana. Lakini pia hongera, umedumu muda mrefu kwenye tasnia
Nashukuru sana, huu ni mwaka wangu wa 26.
na hauna mpango wa kustaafu.
Hapana, hii sanaa yetu haina kustaafu. Hii toka day one mtoto kazaliwa unafanya mpaka siku unakufa unafanya. Kwa hiyo sina mpango wa kustaafu as long as naingiza hela, hakuna mtu anayekataa hela. Kwa hiyo nipo naendelea.
Na miundombinu upande wa maigizo unaona imeboresha na mnazidi kunufaika zaidi.
Sasa hivi iko vizuri na naamini mama akipita tena atatufanyia makubwa zaidi. Yeah.
Shukrani sana mama.
Asante na.
Asante sana.